Eneo la Pokot Magharibi likiendelea kukumbwa na ukosefu wa usalama, Gavana Profesa John Lonyangapuo ameitaka serikali kuwaamrisha wakazi kusalimisha silaha hatari kwa walinda usalama kama njia mojawapo ya kuboresha usalama eneo la Kerio Valley.
Serikali ya President Uhuru Kenyatta, bunduki yote yenye iko mikono ya raia mwenye hajapewa ruhusa na serikali, mtu mjinga anabeba bunduki bila ruhusa, rokota bunduki yenu yote through affirmative, serious, forceful disarmament. Chukua. Number 2, hata hii ya KPR toa yote, na hata kama polisi imejaa na bunduki toa, ibaki moja ama mbili.
Akidokeza kuwa mikutano ya kuleta usalama inayopangwa kila uchao eneo hilo haijazaa matunda na ni wakati wizara ya usalama wa ndani iwajibike kuwalinda Wakenya wanaoishi eneo hilo.
President Uhuru Kenyatta, you have a very serious opportunity as our leader. Remove these illegal guns. Mzee ama uniite hapa tusaidiane. Tumoe hivi vitu zote ziende. Kama iko kwa kabla yote toa, ijalishi kama iko kwa Pokot, iko kwa Turkana, iko kwa Marakwet, iko kwa Kikuyu, kwa Wajaluo, kwa mtu yeyote, toa vitu yako. Mzee, toa risasi na bunduki haramu. Chukua.
Lonyangapuo akitaka serikali kuongeza idadi ya maafisa wa polisi eneo hilo, anasema kuwa tayari serikali yake imetengeneza manyumba ya maafisa wa polisi, akidokeza kwamba kilichosalia ni maafisa hao kuletwa.
Baada ya kutoa hiyo illegal guns, government, serikali ya Kenya ichukue sasa hatua ya kutuma askari ya kulinda raia na mali yao. Niseme ama niseme? Hata tumejenga manyumba ya polisi Chesegon na askari, na tumeweka sola, hata tumeweka TV, na wameshindwa kuleta askari kulala hiyo manyumba. Aibu gani hii? Niseme ama niseme? Niseme ama niseme?
Amewataka wakazi wa maeneo ya magharibi mwa Kenya kumakinika zaidi na kuripoti visa vyovyote vya utovu wa usalama kwa maafisa wa polisi, akidokeza kuwa usalama unaanza na wewe na mimi.
By the way, tumekemea wezi ya pesa ya wenyewe shindwe. Ndio. Tumekemea wale wanaangalia mviti ya watu kwa macho mbaya shindwe. That's why I'm very grateful to the police ya West Pokot hapa na security systems. Mimi nikipiga usiku simu ati watu wamecomplain pale waweze kusimamisha wakora hapa, wana act very swiftly.
Eneo hilo limekumbwa na utovu wa usalama haswa kwenye mpaka wa Pokot ya Kati na Marakwet Mashariki, ambapo inahofiwa kwamba watu 50 wamepoteza maisha yao chini ya miezi mitatu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.